Yes, bwana, stori kubwa ambayo imechukua vichwa vingi sana vya habari kunako mitandao mingi ya kijamii ni kuhusiana na klabu ya Simba kuweza kutangaza jezi zake za kimataifa, kwa maana kwamba jezi za kafu, na wanasema kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto. Baada ya klabu ya Yanga kutangaza jezi, yakaongelewa maneno mengi rasmi. Sasa na wao Simba wametoa jezi zao. Wewe mwenzangu, jezi zile kwamba una comment gani ama neno gani ambalo unaweza kuongea baada ya jezi zile kutoka?
Unajua mwanangu, mimi nilikuwa nafuatilia sana mambo haya ya jezi jezi, unajua toka Yanga walivyoweza kuzindua jezi zao na mpaka sasa hivi ambavyo Simba nao wameweza kuzindua za kwao. Lakini mimi binafsi yangu nasema jezi hazichezi, ila nimejaribu kupita pita kwenye kona kona hizo comments zao baba. Comments za mashabiki zinaweza kukufanya hata usifikirie tena kufanya hili jambo au usitarajie kabisa kufanya kitu cha aina hiyo ambacho pengine umekifanya.
Baada ya Yanga kutoa maneno yakawa mengi kwamba wale ni manyoka nyoka FC, kwa maana kwamba wameongeza magamba mengine. Kuna gamba la blue pale, kuna gamba la njano na gamba la kijani. Mapya ni yapi kwenye klabu ya Simba baada ya wao kutoa jezi zao?
Kwa mfano mimi leo kwenye kupita picha zangu hivi na scroll scroll kwenye mitandao ya kijamii nikafanikiwa kupita Instagram. Kwa hiyo kupita Instagram nikakutana na mtu amepost kitu hicho. Nikasema hili dongo hili na utani wa ngumi. Huyu alikuwa Salam Mendes, Salam manager wa Diamond Platnumz. Yeye nilifanikiwa kupitia, unajua mimi ni fan wa nani? Wa Mendes. Kwa hiyo nilikuwa napita pita pale kuangalia hivi nikakutana nacho. Nakuta na nukuu sasa. Umeona? Basi jezi zingepigwa hata pasi. Umeona? Unasema yani ukisikia iko kitu unaona kabisa kwamba huyu moja kwa moja kampa mtu kitu moja kwa moja. Sasa ina maana jezi kwamba hazikupigwa pasi au ilikuwaje?
Kwani ina maana Mendes ametoa hiyo caption baada ya Simba kutoa jezi zao.
Ya jezi hii ilikuwa ni leo, yani leo hii ninavyokuambia Februari leo, Februari 7 leo 2023, mapema sana baada ya wao kutangaza jezi zao tu. Umeona bwana? Na yeye ndo akapost kitu cha aina hiyo. Kwa unakuta kabisa kwamba huu mtiti, yani ndani mtiti nje mtiti, kama alivyosemea ndugu zangu wanatoa. Kwa hiyo unakuta ndugu yangu watu wana utani wa ngumi, kwa sababu kupigwa pasi na maana watu wanahangaika kutoa bilioni ya pesa, afu unamwambia mtu kwamba jezi hajapiga pasi. Hapa kuna namna.
Hebu tuache unafiki, tuweke kwanza uzalendo. Kwa upande wako unaona tofauti ya jezi za Yanga zile za kimataifa na jezi za Simba upo wapi? Ukiachana na masuala ya kupiga pasi.
Kikubwa kwamba jezi zipo vizuri zote, lakini kwenye kuzidiana, yani natumaini kwamba expert wa Yanga anajitahidi kwenye kubadili maudhui ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini hata hivyo hivyo Simba naona kama hawajawekeza nguvu sana kwenye sehemu hiyo. Lakini nguvu ambazo wanawekeza Yanga huko, ningependelea zaidi wawekeze pia na uwanjani, japokuwa si kitu kibaya kufanya vile wanavyofanya, maki biashara ni vizuri kwa upande mwingine. Na hata Simba nguvu ambazo hawataki kuwekeza huku si kwamba ndo wamefanya kitu cha maana, hapana. Kote kote unaweza ukakaba, kwa sababu mpira ni biashara. Unaweza kumnunua leo mchezaji unamuona hana kazi, lakini akaja kukuletea pesa nyingi. Mfano unaweza kusema leo Clatous Chama anapoenda EF, umeona bwana Sio tu watu watakuwa wanaenda kuangalia EF kwa sababu tu inatokea Mbeya. Umeona bwana? Mtu atakwambia bwana mimi ni fan wa Chama, Chama anaupiga mwingi, mtu kamuone Chama wa EF anafanya kitu gani? Kwa hiyo unakuta ni mwendelezo wa kufanya biashara na kifutio cha, yani kama hivyo naweza nikasema hivyo. Kwa hivyo wote wako sahihi na wote hawako sahihi kwa vipengele vyao au kwa vipengele mtu ambavyo yeye mwenyewe ataamua. Lakini haya madongo ya mtandaoni ndugu yangu, kuna siku kuna mtu atakuja kufunguliwa.
Anayehusika na kubuni jezi kwenye klabu ya Simba ni nani?
Kwa mimi moja kwa moja sijafahamu, ila ninachojua kwamba zabuni hiyo ya uzalishaji jezi au usambazaji jezi amepewa Fred Vunjabei. Kwa hiyo sijajua ni nani ambaye anamtumia kwenye mazingira hayo. Najua tu models wao ambao wanawatumia kama Kalisa nimeona akiwa amepostiwa, sometimes tunamuona Mobeto, kwa hiyo unakuta Paula, kwa hiyo unakuta models tunajua, ila expert wa utengenezaji jezi moja kwa moja mimi nisiwe mwongo, sijawahi kumjua moja kwa moja, ila nitafuatilia nitamjua.
Sawa, kwa Simba tumweke Vunja Bei, kwa Yanga tumweke Sheria Ngowi, mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye klabu ya Yanga. Kila siku amekuwa ni mtu wa kuumiza kichwa. Neno lako ni lipi ambalo unaweza kwamba Sheria Ngowi kwa jezi za Yanga alizozitoa kabla Simba kutoka?
Mimi natamani tu siku atoe jezi ambayo haitafananishwa na timu nyingine yoyote, na pia nampa sifa kwa kutengeneza jezi ambazo yani zinavutia kwanza, alafu material pia amejua kuyapangilia, na at the end of the day ni kwamba anatoa kitu kizuri ambacho kinaheshimisha.
Nchi yetu pamoja na klabu yake ambayo anaitumikia kufanyia kazi. Kwa hiyo naweza nikasema anafanya kazi nzuri. Vunja Bei ni kijana wa Kitanzania pia. Namshukuru kwanza kwa kuweza kuthubutu, kwa sababu kwa muda mrefu hatujawahi kupata mtu wa aina hiyo. Umeona bwana, kwa kuthubutu na sio tu amethubutu. Sasa anafanya. Yeye isipokuwa kwenye kufanya kuna process mbili tatu unapita unasogea mbele. Kwa hiyo hapa ipo kwenye ushindani ambao pengine siku ya siku atakuja kuibuka yeye kidedea ama na yeye kuja kuleta ushindani mkubwa zaidi. Ila kwa jezi Sheria Ngowi anabuni vizuri, ila kwenye usambazaji Fred Vunjabei anajitahidi, kwa sababu watu wote hao wana vitu viwili tofauti, karakta tofauti. Huyu ni mbunifu, huyu ni msambazaji. Umeona Vunjabei yuko vizuri zaidi kwenye kusambaza jezi. Ila Sheria Ngowi kwenye ubunifu, mashallah yuko vizuri na yeye pia. Kwa hivyo
Kuna kitu kinanichanganya. Yanga baada ya kuzindua jezi zao, wamezindua usiku, wakatangaza bei ya 50,000. Kesho zikauzwa pale Jangwani. Watu wakawa waliowahi kufika Jangwani walinunua kwa 50,000, wengine wakanunua 70,000, 80 hadi laki. Lakini Simba wamesema jezi zao zitaanza kuuzwa tarehe 15. Kwa nini imekuwa tarehe 15 na kwa nini siwe siku ile ile? Na nimejaribu kupita kwenye baadhi ya Instagram account za watu wengine, mtu kama Idris Sultani, mtu kama Haji Sunday Manara ameposti vitu ambavyo vinachekesha fulani. Wewe umeviona mwenzangu?
Mimi nimefanikiwa kupita kwa Idris na Haji Manara, nilifanikiwa kuona, na labda kwa faida tu ya wasikilizaji naweza nikawapa. Idris yeye anacholalamikia kikubwa kwa jezi za Simba ni namna graphics ambazo zimeweza kutumika pale. Umeona kama ile T imeweza kuanza juu zaidi. Umeona bwana, imeanza juu zaidi ambayo inaweza ikasomeka kama ifuatavyo, labda T visit Tanzania. Yaani kwa upande mwingine. Umeelewa sijui eh? T visit Tanzania. Umeona yeye binafsi namnukuu kama alivyosema kwenye Twitter account yake ambayo mimi nilipitia, iliandikwa kama ifuatavyo: niliposomea graphics ndo inamaanisha hivyo, itakuwa elimu yangu mbovu. Watanzania tu ndo tunaelewa hii, na sisi sio walengwa wa tangazo hapo. Umeona bwana? Kwa hivyo yeye sijajua yeye amezingatia ni kwa sababu wao wamesoma graphics wenzetu. Ya sisi ambao tunasoma graphics tunaona kwetu ni sawa, kwa maana ile T kuwekwa kwa ukubwa mpaka kwenye V na hivyo tu hivyo. Yaani sisi ndio hivyo tumezipokea jezi zetu kama wana Simba na washabiki na wadau wa soka, basi acha tu hiyo hivyo. Lakini baadhi ya watu wamekuwa wakitoa comment tofauti, ni kama yeye huyo. Na pia ukimzungumzia Haji Manara aliamua kuweka
Miguu ya viatu.
miguu ya viatu pale, kwa kumaanisha kwamba kuna watu walisema kwamba hawezi kutumia mamodo kwenye nini, kwenye utambulisho wa jezi za Simba. Ila baadaye wakaonekana mamodo ndo amepostiwa kina Kalisa kama nilivyosema. Kwa hiyo naye tu amepita na comment yake kwamba unaenda watu wanakuwa kwenye public afu unawaambia kwamba huwezi kufanya kitu fulani, afu mwisho wa siku kitu ambacho unasema huwezi kukifanya ndio unakitumia hicho hicho. Umeona, ndio kitu ambacho ameweza kufanya kukisema hivyo. Pia ameweza kukebei baadhi ya nini hivyo vitu vingine si vya maana sana. Lakini ndio hivyo kwenye utani ipo hiyo, lakini ile viatu bwana mimi sijaelewa.
Lakini klabu ya Simba wao wanamaanisha wao wapo kikazi zaidi, hawapo kwenye masuala mazima ya mauzo ya jezi ama kutoa jezi nzuri. Hii kwa upande wako unahisi imekaaje?
Hamna timu ambayo inatoa jezi kwa sababu tu wavae waende uwanjani. Kusingekuwa basi na mashabiki ambao wanavaa jezi, umeona? Ila kila timu inatoa jezi ili mradi wa mashabiki wavae, wanunue na chochote kile. Maana kuna kama ni hivyo basi kuna haja gani ya kumpa mkataba Vunja Bei? Na kwa nini umpe mkataba wa gharama? Yeye alikuwa unajua kwamba Vunja Bei atapataje? Umeona? Kwa maana ya kwamba kama umeamua kumpa mkataba mtu kama Vunja Bei, kwa maana anajua kabisa kwenye mauzo kuna percent ataipata, kwenye kujitangaza pia kuna namna ambavyo percent itaingia kwa upande wake. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo mtu asiseme kwamba yeye yupo kikazi hana mpango wa kutoa jezi za aina fulani. Basi wengine watu wanachukua nguo za ndani au wasinge wanatoa jezi mpya, angekuwa wanavaa jezi zao zile zile, mambo angekuwa yanaenda. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana, shukrani ziende ama shukrani za dhati kabisa ziende kwa mbunifu wa klabu ya Yanga Sheria Ngowi na mbunifu wa klabu ya Simba tumfahamu ni nani, lakini shout out ziende kwa yeye ambaye amebuni jezi hizo za Simba. Mimi actually naona jezi zote ni nzuri, za Yanga ni nzuri na za Simba ni nzuri, ila wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu unaweza kuongea lolote ambalo bila shaka hizi jezi umeziona. Umeona jezi za Simba kijani, amini kwamba nyekundu, nyeupe, ya blue, pia bila shaka umeona jezi za Yanga nyekundu, amini njano, Ya blue ile dark blue wenyewe wanasema, sambamba na jezi ya kijani. Hebu tuangushie comment yako kwa chini hapo. Wewe unahisi jezi gani ni nzuri ama mbunifu yupi ambaye ameumiza akili zaidi ya mwingine na kubwa zaidi? Tuambie kwamba unafuatilia YouTube channel yetu ya Nyundo TV ukitokea maeneo gani, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uendelee kupata mfululizo wa video zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila muda ama kila wakati. Chao.